Dina, Dina. Dina, Dina, umetuweza, Dina, umetuweza. Umetuweza, Dina, umetuweza, umetuweza, Dina. Umetuweza, Dina, Dina, umetuweza. Dina, umetuweza, umetuweza, Dina. Nimeshindwa, Dina, nimeshindwa. Nimeshindwa.
Mtazamaji,
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dina, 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 Dina. Ah! Dina, umeniweza na hii Dina kaniweza, Dina kaniweza.
Pole sana Kumbuka.
Dina kaniweza, Dina. Dina umeniweza, umeniweza, Dina, Dina umeniweza. Nimekuona Dina. Dina, Dina kaniweza. Umeniweza, Dina, Dina umeniweza. Dina.
Muombe dua. Muombe dua. Basi muombe dua Kumbuka. Basi. Muombe dua basi.
Pole sana Kumbuka. Kumbuka, pole sana. Pole sana Kumbuka.
Kama mzee upo.
Muombe dua.
Ah!
Nana.
Ah!
Hapa mimi.
Ah!
Kweli, kweli.
Ah!
Dada mtu wa watu, hajawahi kugombana na watu, hajawahi kugombana na watu, wa watu. Hajawahi kugombana na watu.
Dida wala mjui Kumbuka. Watu ambao karibu wanafahamu iko kitu na watu wa karibu wanajua iko kitu kwamba Dida na Kumbuka walikuwaje. Kuna maisha yanapita, challenge lazima ziwepo na challenge hazimzuii mtu kuto kuishi maisha mengine, lakini bado sisi tulitambua. Unajua kwenye maisha mnapojitafuta, kila mmoja ana njia zake za kuweza kutafuta zile riziki. Sisi kote tukutumia kama watu wanapopokea hivyo kwa nje, kwa sababu hata ukimuuliza Dida marehemu mwenyewe angekuwa ungemwamsha ungemuuliza Kumbuka, anakwambia hamna chochote. Na mimi ungeniuliza nakwambia hamna chochote. Ndio maana huwezi kukuta interview aina yoyote ambayo ulishawahi kuona Kumbuka au Dida namzungumzia Kumbuka kwa mabaya. So ilikuwa tu ni njia kwamba mimi nikitaka kusogea jisogeze hivi na sogea hivi, maisha yaende, lakini nyuma behind kwa dada na kaka, na hilo hata familia wanalijua.
Kumbuka ni nini ambacho kiliwakutanisha kwa mara ya kwanza wewe na Dida? Na hapo umesema kwamba marehemu Dida ndio ambaye kushika mkono ili uweze kupata mkate wako unaopata sasa hivi. Nini haswa kiliwakutanisha kwa mara ya kwanza?
Mara kwanza ilikuwa ni walikuwa na event tuko Times FM Radio, walikuwa na event inaitwa Mtaa kwa Mtaa. Mtaa kwa Mtaa alikuwa anaifanya yeye, nadhani ndo mtangazaji wa kike pekee ambaye alikuwa machachari kwa sababu kuenda show za nje. Ile ilikuwa inapita kwa inapita wilaya zote. Na bahati nzuri katika wilaya Ilala, walipopita Ilala mimi nikaibuka kwa kidedea mshindi kwa kumtafuta nani Mswahilini mkali kushinda, kwa sababu jua kushindana na Dida ulikuwa una pumzi, unaongea, unaona vizuri. Sasa kwa mtoto wa kiume kuja kupatikana mpinzani, yeye alitegemea kama atampata labda mtu wa kike, lakini katika challenge ambazo zilikuwa pale mimi nikashinda. Kushinda uongozi wa Radio Times, mimi nikaona tu nimeshinda pale, nikapata zawadi zangu. Ulinese ulinipa katoni ya soda na kalenda na cap, nikamaliza lakini baadaye katika management ya uongozi wa Times FM kiongozwa na mkurugenzi Leule Nyaulawa, wakasema pana, huyu mtu ana kitu cha kufanya kwenye hiki kipindi, mbona tumeona kama amebondi kitu kubwa sana Dida. Basi ndio waliponitafuta sasa kwa awamu nyingine sasa ya pili, kwamba bwana, sisi tunakuomba, tumependezewa na wewe, tumependezewa na wewe, karibu sana. Lakini kipindi hiko kuna washiriki wawili ambao walikuwa ni wilaya ya Temeke na wilaya ya Ubungo. Sawa. Namkumbuka marehemu Hafidhi, marehemu naye ameshakufa, tangulia mbele zake, alafu kulikuwa na MC Pilau. Sasa tukawa hapo watu wawili na mimi wilaya Ilala kwa mtu watatu. Kwa sasa tukafanya ushindani studio. Tukaambiwa mashindano yametoka kule nje, inabidi tuende studio. Mimi kwa mara kwanza sijui studio.
Bongo Trendy TV.